Baraza halmashauri kuu Shekh Isa imamu wa Maamun sio na mimi lakini msi wa Sababu ya sisi ndio
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ilivyokuwa ni amri ya sahibu maqam, kwa hiyo na mimi nitasema kwa dakika 5. Wanazuoni wamegawa madhambi katika mafungu 6. Kuna madhambi madogo na kuna madhambi makubwa. Kwenye mafungu haya mawili wakatuambia la saghirata ma'a israri wala kabirata ma'a istighfari, hakuna dhambi dogo kama utadumu kufanya kang'ang'ania kwa unaifanya, na hakuna kubwa kama utamuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Kisha wakasema kuna madhambi ya dhahir, kuna madhambi ya siri, dhunubul khalawat. Madhambi ya dhahir yanaachika kwa urahisi ukiwa na haya, kwa sababu unaona tabu watu kukuona, lakini yale ya siri yanakuwa na nguvu katika kuendelea kuyafanya, kwa sababu huwa unaamini uko peke yako. Aina nyingine ya 5 na 6 wakasema yako madhambi yanakufa kwa kufa mfanya madhambi, alafu yako madhambi hayafi kwa yule mwenye madhambi akifa, bali yanaendelea. Sehemu hii ndio ambayo mimi nataka kuisema, nimalizie nikae chini. Madhambi yanayokufa kwa mwenye kufanya akifa ni yale yanayoyafanya mtu mwenyewe. Ukiwa wewe ni bingwa wa kubeti, siku ile ukifa na madhambi ya kubeti yanakoma kwa sababu hufanyi tena. Lakini yanayoendelea, ikiwa wewe ni bingwa wa kubeti ukawa na wanafunzi umewafundisha kubeti, wewe ukifa, maadamu wale wanafanya, madhambi yale yanaendelea. Na ndio hivyo hivyo ukiwa mlevi, na ndio hivyo hivyo ukiwa mzinifu, na ndio ili mradi dhambi unayomfundisha mwingine na yule akamfundisha mwingine na mwingine, na unaowafundisha wakawa wanajifaharisha, mnaniona mimi mtaalamu namna hii, kanifundisha fulani, lakini kafa miaka 5 nyuma. Madhambi haya la tamutu bimauti sahibiha bal tastamiru ila yaumi alqiyama. Kwa hivyo sisi tuchukue tahadhari kuyakimbia madhambi yote, lakini tahadhari kubwa zaidi ni kwenye madhambi yasiyokufa. Namna gani tunatumia wakati wetu katika kuwafundisha na kuwaelekeza wengine, kwa sababu wakati ndio rasilimali pekee tulionayo ambayo sote tunashare, maskini, tajiri, mgonjwa na mzima. Nimalizie kwa maneno ya mtu amekuwa maarufu afariki, anaitwa Steve Jobs, aliyotutengenezea simu za Apple, iPad, kompyuta za Mac. Anasema alipokuwa na miaka 17 alisoma maneno pahala yanayosema, if you live every day as if it is your last day, one day you will absolutely be right about it. Ukiishi kila siku kama kwamba ile ndio siku yako ya mwisho, hutoishi tena, kuna siku moja utapatia, itakuwa kweli ni siku yako ya mwisho. Anasema aliposikia maneno haya akiwa na miaka 17 akayahifadhi kwa miaka 33. Akiamka, sababu alikuwa na taratibu ya kupanga mambo yake ya siku ile. Kabla hajatoka anakwenda kwenye kioo, anajiuliza, Kama leo itakuwa ndo siku yangu ya mwisho kufa, ya mwisho kuishi, kwa baada ya leo na kufa, haya niliyopanga kufanya nitafanya haya haya? Anasema siku zote jawabu ilikuwa inamwambia hapana, ungefanya bora zaidi kuliko hivi. Tubebe maneno haya kwa sababu yana asli zaidi na sisi, na sisi tuwe tunajiuliza kwenye yale uliyoyapanga, namna unavyoishi maisha yako, kama siku hiyo ndio siku yako ya mwisho kabisa, baada ya hapo unakufa, hayo unayopanga kufanya utafanya hayo hayo? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.